Mwenyekiti wa kamati ile Dr. John Jingu alitoka serikalini, ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya, na mimi nilikuwa makamu mwenyekiti nikiwakilisha kundi la wafanyabiashara au sekta binafsi kwenye kamati ile. Ndio tumefanya kazi pamoja ya kusikiliza, kuchakata na kutoa mapendekezo kwa serikali. Tumefanya kwa weledi mkubwa kwa ushirikiano wa serikali, na washukuru sana wawakilishi wa serikali waliokuwepo kwenye kamati. Tulifanya kazi kubwa, tulifanya utafiti na kwa ushirikiano mkubwa mpaka tukafikia mapendekezo 21 ambayo tuliyatoa kwa serikali, ambapo 9 yalitekelezwa kwenye bajeti ya mwaka jana, 12 yaliyobaki tuliambiwa yangetekelezwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Lakini kwa bahati mbaya sana yamekwama, sababu mtaratibu uliotumika mwaka huu ilibidi twende kwenye kamati ya Wizara ya Fedha ya bajeti ya wataalamu wa sera na uchumi, inaitwa task force ya bajeti. Wao ndo wanaandaa hizo hesabu za bajeti. Kwa tulivyokwenda kule imekwama, yale mapendekezo yote yamekataliwa. Lakini pia serikali ilitupa dirisha lingine. Baada ya kumaliza ile kazi ya kamati tarehe 21 Juni mwaka jana, tukapata dirisha lingine la kwenda kuwasikiliza wafanyabiashara wa nchi nzima, ili tupate kama kuna jingine ambao alikusemwa pale yaingizwe, ili yote yaende kashughulikiwe kwenye bunge la safari hii. Tumefanya kazi hiyo. Sisi tumezunguka mikoa 18. Tulikuwa tumebakisha mikoa 12, lakini ndio ikawa bajeti kabla sijamaliza. Na tulikwama kwa sababu ya mvua za El Nino. Tulisitisha ziara mwezi Novemba ile kwa ajili ya El Nino mpaka mwezi wa 4 ndio tukaanza tena. Kwa hiyo tumefeli kufikia yote, lakini ilikuwa tuzunguke mikoa yote 31 kabla ya bajeti na tupeleke serikalini hizo changamoto na mapendekezo yetu ilizotoka kutuliwa. Kwa yale ya mzunguko huo tulizalisha mapendekezo mengine mapya 16. Ukichanganya yale 12 yaliyobaki mwaka jana, tukawa na mapendekezo 28 ambayo tulifikisha kwenye hiyo kamati ya bajeti, ambapo kule 27 yamekataliwa na pendekezo moja la excess duty la kwenye maji ndio imepunguzwa kutoka shilingi 63 kwa lita kwenda shilingi 56 kwa lita. Mengine yamekataliwa, jumla hakuna kilichopita. Sasa baada ya hayo yakaanza maswali, hasa mle tulimokwenda kutembea kuchukua hizo changamoto, lakini pia tukawa tunawaambia wasubiri bajeti. Katikati hapa watu wa Kariakoo walishindwa kupata uvumilivu wa kusubiri, kukaanza shida. Baada ya kuanza shida, nikaitwa serikalini. Bana, tatizo nini huko Kariakoo tunasikia kuna shida? Sema mapendekezo yale mwaka jana. Wakaniambia kawaambie, mbona wamevumilia muda mrefu, wamekula ng'ombe nzima, wameacha nani, wamebaki mkia. Hii tunasema mwezi Mei, serikali tunasoma bajeti tarehe 13 mwezi ujao. Pamebaki mwezi tu, wamekaa miezi 11 wanasubiri habari hii. Kawaambie watulie. Nikaja nikawaambia jamani, tulieni, tusubiri bajeti. Kama hakuna kitu ndo tuanze kuulizana maswali. Na nikawaambia hivyo na nchi nzima. Jamani, tumeambiwa ndio wako kwenye mchakato sasa hivi wa kukamilisha bajeti. Sheria za fedha zinabadilishwa mara moja tu kwa mwaka, sheria za kodi kwenye bunge la bajeti. Kuna kitu kinaitwa Finance Bill. Inapelekwa afu wanapata Finance Act. Bado nilivyoleta majibu huku, nusu wakakubali, nusu bado wakanaleta shida. Nikawaambia bwana, nusu wamekubali, nusu hata kuja tu kwenye kikao hawakuja, ambacho niwaambie kwamba serikali imesema hivi. Mimi niliagizwa tarehe 4, tarehe 7 nikakutana nao ukumbi huu nikawaita. Wakaja nusu, nusu wakagoma kuja. Wanajua mimi nataka kuja kuwapanga. Kwa nilivyorudishia taarifa ya tarehe 7, tarehe 8 wakaniambia bwana, tunakuja kukutana nao tarehe 11. Wakaja mawaziri watatu na naibu waziri mmoja na naibu katibu mkuu wa wizara ya TAMISEMI. Jumla walikuwa wizara tano. Waziri wa fedha, waziri wa viwanda na biashara, waziri wa mipango na uwekezaji, ofisi ya rais, lakini pia kwa na naibu waziri wa mambo ya ndani na kwa na naibu katibu mkuu wa TAMISEMI. Wakaja wajumbe wa hizo wizara tano na wataalamu wao na vyombo vyao wanavyosimamia ambao vilikuwa vinalalamikiwa. Kwenye kikao kile mawaziri wale pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wote wale pata nafasi ya kuzungumza, wakaambia watu watulie, jambo tunaenda kulimaliza kwenye bajeti, sikizeni tarehe 13. Ikifika tarehe 13 kaeni kwenye TV na redio msikize mambo yetu yo, mambo yenu yote tunaenda kuwashughulikia kwenye hiyo bajeti hii inayokuja. Na pia wakatupa mwaliko kwamba wakati tunakamilisha hatua za mwisho Za mchakato wa kuandika haya mapendekezo ya bajeti. Tunawaalika mje. Tumeenda tumekaa siku 4 Dodoma. Siku 5. Tumekaa na wataalamu na baadaye think tank.
Labda tuende moja kwa moja kupitia kikao chenu hiki, mnataka nini kifanyike?
Kwa hiyo baada ya haya kutokea kule kwenye ile hotuba, sasa ikawa yale yote hayapo ambayo tumeahidiwa kwenye ngazi zote hizo na vikao vyote hivyo, ndio ikaleta shida kupitia mikoa, wilaya na maeneo ambayo tunayasimamia. Maneno yakawa mengi, maswali yakawa mengi. Na nikawaambia kwa sababu hii ni weekend, Ijumaa na Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hamna kazi na watu wameenda kwa malikizo ya sikukuu. Ikisha sikukuu tukutane, tuseme, tuwasikilize na sisi tutoe majibu ya nini tu kazi tuliofanya mpaka tulipofikia. Sasa baada ya yote majumuisho yetu, sasa maazimio yetu, la kwanza hatukuridhika. Hatukuridhika na majibu yaliyotoka, yaani tu sisi wafanyabiashara, mapendekezo ya bajeti, yaani tu sisi wafanyabiashara kwenye mapendekezo haya ya bajeti yaliyokwenda bungeni safari hii. Lakini pa pili, kupitia wajumbe hawa wamependekeza, kwa sababu kabla sheria sasa liko kwenye mikono ya bunge, tuwaombe bunge waje na sisi watupe nafasi ya kutusikiliza nini tulipeleka huko kilichokataliwa, kwa sababu wao ndio wana mkono wa mwisho. Mgogoro ule ulizuiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba kawazuie wasilete shida, waendelee na biashara, walete changamoto zao, tukae tuzitatue. Na kaundwa kamati na tutoka na mapendekezo. Sasa mapendekezo yale yamekataliwa na wataalamu, sababu inawezekana tuleka nao hawakuwa wataalamu wa uchumi au kisera. Lakini liko jambo la kushangaza, mwenyekiti wa kamati ya wataalamu alikuwa naibu katibu wa kamati yetu sisi ile ya waziri mkuu. Alikuwa mjumbe aliyekuwa anawakilisha serikali na alikuwa naibu katibu. Katibu wa kamati alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Na huyu naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha ndio alikuwa naibu katibu, ndio tumeshiriki, wao wameshiriki kwa ndio walikuwa wanafanya utafiti na kushiriki kuandika mapendekezo, sisi tulikuwa tunapitisha. Sasa baada ya sisi kwenda pale tulikuwa tuleta wataalamu 15 kutoka serikalini. Ndio wale wanafanya kazi kila hoja kuifanyia utafiti na mapendekezo. Sisi tulikuwa tunapitisha ili sawa tumekubaliana nalo, ili hapana. Lakini yameenda kule yamekataliwa. Kwa hiyo kabla hili jambo halijaharibika, kwa sababu iko nafasi tena ya kwenda kukutana na bunge, kamati ya bajeti na nini, tunaomba tupewe nafasi ya kwenda kukaa na kamati ya bajeti ya bunge, tupeleke haya kwa mara ya mwisho. Maana hiyo ndio hatua ya mwisho. Pia kulikuwa na malalamiko ya wafanyabiashara kwamba pale bandarini kuna mambo ya kubageni ushuru ule kubageni, ndio maana ilizalisha kina masamaki huko zamani. Na kuna kipindi wa serikali ya Magufuli wakati inaingia imepita kutafuta makontena yanakamata Kinondoni wapi wapi huko. Na sisi kwenye hiyo wakati kwenye kikao kulikuwa na kesi ya Mama Bongi, kuna makontena 10 wanasema yamepita bila kulipiwa ushuru. Kitu ambacho hakiwezekani kwamba ya kulipiwa ushuru. Kama yalipita kweli bandarini, kuna watu walitafuna hela ya kuingia serikalini, lakini haiwezi kupita bure. Sawa sawa. Sasa kuondoa hii, wafanyabiashara wakaomba kuwe na bei elekezi, waseme kama bana kontena la viatu litalipiwa ushuru milioni 100, iwe ya Uturuki iwe ya China iwe wapi. Mtu anajua kwamba haendi kumtafuta mtu wa TRA, akipakia China anaenda kuomba control number, analipa tu milioni 100, hakuna kupatana, hela yote ingia serikalini. Labda kontena la nguo labda milioni 200. Yani iwe hivyo, ili kusiwe na nafasi ya watu kuongea. Sisi tukasema kwenye kamati, ikawa serikali na hofu. Tukasema sasa kwa sababu zinapita bidhaa zaidi ya 3000 4000 tofauti tofauti, yafanyika majaribio kwa bidhaa 8, zichaguliwe bidhaa 8, zifanyiwe majaribio ya mtindo huo, tuone kama serikali itakuwa inapata zaidi au inapoteza au inabaki vile vile standard. Hilo limekataliwa pia. Lakini pia Kulikuwa na tamko la rais la kwamba mtu unamdai kodi zaidi ya miaka miwili kwenda nyuma za nini? Wewe ulikuwa wapi wakati kodi inazalishwa? Kwa nini msidaiane kipindi hicho hicho? Na lilisemwa pale kwenye mkutano wa waziri mkuu. Na wafanyabiashara wakasema sisi tunakwenda TRA, wanakataa, wanasema hawana waraka, hawana barua, nataka wapate barua kutoka kwa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu akagoma sana. Sisi tumekwenda katika kuamua huu ugomvi, wanasema kwamba hii sheria pale iliyoko TRA, achana na matamko ya rais, sheria iliyopo inawaruhusu wao kufanya huo ukaguzi kwa miaka 5. Sheria hiyo ilitungwa 2015. Huko nyuma ilikuwa miaka 7, ikabadilishwa 2015 kuwa na miaka 5. Kwa hiyo tukakubaliana sasa tupeleke ikabadilishwe sheria iwe miaka 3. Rais alisema miaka 2. Sawa sawa? Sheria ilikuwa inasema miaka 5. Sisi tukapendekeza iwe miaka 3, tukaenda katikati. Si ndio? Ipungue miwili tena kama ilivyopunguza miaka 2 mwaka 2015. Iwe miaka 3. Wenzetu kamati wataalamu wamesema ile litekelezeke. Sawa sawa, tunakubaliana? Wameliacha. Lakini liko kama service levy. Service levy hii huko zamani ilikuwa inatozwa viwandani na kwenye migodi. Biashara zingine za kawaida ilikuwa inatozwa service levy na ilikuwa 0.03. Mwaka 2013 ndio ikaidhinishwa kwa sasa itozwe kwenye biashara zote na ikaongezwa kutoka 0.03 kwenda 0.3. Na mbaya zaidi ilipoongezwa hiyo kushushwa huku chini na kuongezwa, na bado huduma zote zikaanza kuchajiwa peke yake. Wakati ushuru huu hawatozwi huduma, si mifereji, si taka, si vyoo vya serikali, si ilikuwa bure, parking ilikuwa bure. Sasa hivi huduma zile kila moja inatozwa peke yake, alafu ndio ukaingizwa ushuru wa huduma. Kwa hiyo kuna mgogoro wa wafanyabiashara wanagomea kulipa hii kodi, wanasema ya nini? Na halmashauri zinashindwa kutoa maelezo kwamba kodi hii inaenda kufanya shughuli gani au kinatozwa kitu gani. Sababu msikia hapa mabango yanatozwa, kila kitu kinatozwa sasa hivi. Tukasema tuende kwanza kwenye hii ratio kwamba ilipanda kutoka 0.03 kwenda ilipanda zaidi ya mara 10. Si tupunguze kidogo, ibaki 0.1 kutoka 0.3. Ndio pendekezo la kamati kwenda kwa serikali, nalo limekataliwa. Lakini pia kulikuwa na pendekezo la wafanyabiashara kutaka kodi itozwe kwenye vyanzo, viwandani, bandarini, mipakani, viwanja vya ndege. Na walisema kuna nchi zinafanya hivyo ili huu vurugu la kudaiana, si bwana kuandika risiti nini, iwe kama inavyokuwa kwenye petroli. Sasa petroli kodi zote za kusanya depo huku kwenye masheli hakuna shida. Hata TRA leo ukisikia wanafanya msako wa risiti si kodi, hawaendi kwenye petrol station kwa sababu hakuna watakachopata kule. Sisi tukasema jambo hili ifanyike utafiti. Wenyewe wakafanya utafiti, wakasema ziko nchi zina mitindo kama hiyo. Tukasema tutaunda kamati ndogo iende South Africa, China na Singapore kwenda kuangalia hao wenzetu wanafanyaje, manake wao inasemekana wanatumia mfumo huo katika miongoni mwa nchi zinazotumia mfumo huo. Jambo hili kamati ya wataalamu wamekataa kuunda hiyo kamati kwenda kuangalia huko. Yaani hata kwenda kuangalia tu wakarudi na majibu kwamba haifai au inafaa. Wamezuia. Lakini kulikuwa na dai la kuongezwa kiwango cha VAT, usajili ule turnover, kutoka milioni 100 kwenda bilioni 1 walioomba wafanyabiashara. Sisi tukapendekeza iende milioni 500, lakini ipandishwe kidogo kidogo kila mwaka. Mwaka jana ilipandishwa milioni 100, kutoka milioni 100 kwenda 200. Kwa hiyo tegemea mwaka huu ataongeza tena kidogo, hata 50 au ngapi. Kidogo kidogo mpaka tufike huko. Lakini yenyewe limekataliwa. Kwa hiyo ndio haya yanayoleta shida.
Kipi ambacho kimewekwa kwenye bajeti na ninyi hamkubaliani nacho?
Kimewekwa kwenye bajeti? Hapana. Sisi tunachosema tunalalamika haya yetu ambayo tulisema yawepo yamekataliwa.
Hakuna kilichowekwa.
Hakuna kilichowekwa.
Ilivyokuwepo sio vyetu.
Sisi tu, maana sisi tulishiriki Tulishirikishwa kwamba kuchukua maoni, kusakata vikao nini, kwamba hizi tuzipeleke zikamalizike mezani. Sasa tumepeleka, vimekataliwa, kuchukuliwa hata kimoja. Bajeti na vitu vingi vimewekwa. Vingi tu vimewekwa. Lakini hivi tulivyopeleka sisi vimekataliwa.
Na endapo.
KM Online TV.